Tunduma.
Jamani, kama mnaona vipi gari igeuke liingiliwe tu sababu kama mnaona mnatoka mnataka mfanye maamuzi ya kwenu ambayo mnafanya na mimi.
Kwani nauli shilingi ngapi?
Sisi tumewambia toka chini ni 1000 au
Kwa nini 1000 ndugu yangu?
Sasa hiyo nauli.
Ah, ngoja, kwa nini 1000 labda ukitupa elimu.
ile tiketi mnapewa, kwani tiketi
Ukitupa elimu tunalipa 1000, sio shida.
Tunaelewa nauli ni shilingi 500.
chini ndio maana chini mtu kabla hajaingia kwenye gari anaangalia.
Hatuzungumzie habari ya chini, tueleze nauli kwa nini?
Tualiza nauli shilingi ngapi? Ah, jamu hamna. Jamu iko wapi?
Jamu wewe naomba waache chapo wengine hapo mwanangu, sababu tusiende kubishana na watu. Kubishana na watu. Kwa tuondoke na watu wachache. Kubishana na watu. Waache chapo hapo. Maana itaingizia kulipa nauli shugeni hapo.
Wawili mnataka kutuweka sisi hapa.
Hii Naona msimamo nauli hapa ni shilingi
Sio wawili, wote. Ni shilingi 500.
Wewe unaweza kulipa 1000. Walitangaza naye aliyotangaza. Abiria nyewe, abiria mnalizia nauli shilingi 1000 toka Mpemba mpaka Tunduma.
Shika baba nauli yako hiyo hapo.
Eh?
Mama shika 10,000 yako hiyo hapo.
Akisema 1000 ila kila gari sasa tumeshatoa, kwa hiyo tutafanyaje?
Shika mamako, mama shika 10,000 yako hapo. Shika baba hiyo hapo. Nauli yako hapo.
Mnarizia shilingi 1000 nauli?
Kila gari ni
Ambaye analizia akae mwenyewe
Mnarizia kulipa 1000.
kulingana na mwanamke. Siwezi nikachukua hatulizii, ila kwa ajili ya kusema una shida.
Hatujaridhia, ila tufanyeje? Ni shida Maisha yenyewe ni magumu.
Una shida utafanyeje? Maisha yenyewe utakuta una 1000 hiyo ya kula nyumbani hapo, lakini una safari au kuna msiba imekutana, utafanyaje sasa? Inabidi upande hivyo hivyo, maana wengine hawabishi.
Kuna mtu anasema ashukia Panoni.
Wewe utafanyaje?
Babu nauli. Babu basi. Njia haipo.
Nyie watu nyie wana.
Sasa mbona uongei kwa upendo? Kwani sisi tumeenda?
Sio kwa upendo, wanaonekana wote kila mtu mbabe sasa huko.
Tutendee haki. Tunaelewa, sio kusema tumekupatia pesa. Wengine tuna wagonjwa wako hospitali hapa.
Umesikia wewe? Tupe tiketi mzee, tumetoa bukubuku twende. Tumeshakupa buku.
Atoe tiketi, atupe tiketi.
Twende.
Katabu kubwa atupe tiketi. Toa tiketi. Ndio.
Wanakupa buku mzee.
Tunakupa bukubuku, tupe tiketi zetu. Kama smart nani LATRA anakuruhusu kuchukua nauli 1000 sawa, haina shida tu.
Atuandikie.
Tuandikie 1000 sio shida. Kwa hiyo konda unawashusha abiria kwa sababu ya wanataka bukubuku.
Ungekuwa mwandishi wa habari ungekuwa
Ndio nakuuliza, unashusha abiria kwa sababu ya bukubuku. Ah, sio kwa sababu anataka. Nini ambacho kinasababisha nauli inakuwa 1000?
wewe acha naye unafikiri simu inaweza na sisi simu tunazo hatujatembea nazo tu.
Ah, nakuuliza nini ambacho kinasababisha nauli 1000? Sawa, nini ambacho kinasababisha nauli ya shilingi 1000?
Najua mwenyewe.
Eh?
Kapige picha kule, kapige picha kule.
Kweli nikapige picha kule. Ndio nataka tujue nini ambacho kinasababisha nauli shilingi 1000 na kwa nini unawaonea wananchi?
Ndio nitolee mzigo kangu.
Mimi naitwa Jamali Mena, balozi wa usalama barabarani. Kwa hiyo utawajibika kwenye mamlaka husika. Ndio za kushughulika na wewe. Oya, fanya harakati tufanye kipindi sasa.
Kama ni foleni imeshaisha, lakini bado tunazidi kupandishiwa nauli shilingi 1000, umeona?
Na
Nauli 1000 watu hawataki kutoa 1000.
kwa hiyo mwashusha kwenye gari.
Ndio.
Dai nini ambacho kinasababisha mpaka hivi?
Wanasema foleni.
Na kuna foleni sasa hivi?
Hamna foleni.
Nini ombi lako kwa serikali sasa?
Sijui, tuhurumie tu kwa sababu Mpemba Tunduma 1000 ni parefu sana.
Jina naitwa Alois Panja.
Ndio.
Naishi Mpemba. Kwetu sasa hivi nipande gari niende Tunduma, mimi nikajua nauli ni kawaida shilingi 500, ambapo ni 500 kwenda 500 kurudi. Mara tukakuta anasema ni 1000 1000. Watu tumetoa 1000 moja, tukasema basi atoe risiti ya 1000 moja, hapo tena inageuka kuwa shida. Risiti hataki kutoa, akasema kama nivyo anageuza gari, basi wote tushuke. Hapa ndo watu wamedai nauli zao, wamerudishia nauli zao, wote tumeshuka. Ni mamlaka husika, mimi nahisi kwamba labda walivyokuja wenyewe wakaamua kwamba foleni zitoke, ni kwa ajili ya kusema wametuboreshea kwamba tuendelee na mzunguko wetu kama kawaida. Sasa naona foleni zimepungua, hali imekuwa kama hivi.
Kwani tokeo umetoka Mpemba mpaka hapa Chapo ambapo mmeshushwa, mmekuta kuna foleni?
Labda hamna foleni, hatujaikuta foleni hata sehemu moja.
Kwa huko tunapo tumeandaa 1000 kwa niaba ya kwenda 500 kurudi 500 kama tulivyozoea. Lakini sasa hivi inafika hatua kwamba shilingi 1000 ni kwenda kurudi shilingi 1000. Kwa hiyo sisi ni asilimia waliokuwa watu wengi ni hawajiwezi kwa hilo swala.
Imezungumza kwa njia ya simu na meneja wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhi LATRA mkoani Songwe, Joseph Burongo, ambaye anasema.
Nauli halali ambayo imetangazwa na mamlaka ndio inatakiwa kuchajiwa.
Kwa sababu hiyo njia haijarefuka wala kuna chochote ambacho kinaweza kusababisha hiyo nauli iongezeke. Kwa hiyo nauli anayotakiwa kuchaji ya abiria ni hii ambayo imeandikwa kwenye mlango. Wale ambao pengine walikuwa wanafikiria kufanya hivyo wafahamu kwamba serikali haijalala na utachukua hatua kali dhidi ya ambao wanapandisha nauli kiholela.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.